فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ni ipi hukumu ya kukaa EDA mwanamke bikra ambaye ameolewa na kupata siku zake, lakini mume hajamgusa kisha akamwacha? Aljawab: almar'atu allati tazawajaha rajulun wa lam yamassaha thumma talaqaha qabla massiha fala iddata laha alayhi, fala iddata lahu alayhi. Jawabu ni kwamba mwanamke ambaye ameolewa na akawa mumewe hajamwingilia wala kukaa naye faragha iliyokuwa inawezekana kuwa amemwingilia, huyo ikiwa ataachika katika hali kama hiyo anakuwa hana EDA, ikiwa ataachwa katika hali kama hiyo, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhun fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha famati'uhunna wasarrihuhunna sarahan jamila. Surat Al-Ahzab aya 49, kwamba enyi mlioamini, mtakapowaoa wanawake waumini kisha mkawacha kabla ya kuwa mmewaingilia, yani kabla ya kuwaingilia, basi hawana kwa ajili yenu nyinyi EDA yoyote inayowalazimu kukaa wao EDA hiyo, hakuna ulazima huo, kwa maana hakuna EDA. Basi wapeni kitokea nyumba na muache muacho uliokuwa mzuri. Kwa hivyo mwanamke wa aina hiyo anakuwa hana EDA, na ndio maana inakuwa pia hakuna kurejea baada ya kumwacha katika msingi kama huo, kwa sababu hakuna EDA. Wallahu ta'ala alam.